Mechi ya ngao ya jamii ambayo inawakutanisha mahasimu wawili Simba na Yanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika ngao ya jamii ni kiashiria cha ufunguzi wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa 2025-2026, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 11 jioni, lakini mashabiki wameingia uwanjani tangia saa 4 asubuhi siku ya leo, na kitu hiki kimemgusa EDOKU Kumwembe, mchambuzi wa soka ambaye anafanya kazi katika kituo cha Wasafi FM, na yeye anasema kwamba kuingia uwanjani mapema sio sifa bali kuna tatizo. Yeye ameweza kuandika hiki katika ukurasa wake wa Instagram akisindikiza na picha ambazo zimepigwa majira ya asubuhi saa 4 ambapo mashabiki walishaingia uwanjani baadhi yao. EDOKU Kumwembe ameanza kwa kuandika hivi: kuingia uwanjani saa 4 asubuhi wakati mechi inachezwa saa 11 jioni ni mateso, sio kwamba mashabiki wanataka, hapana, wanajihami, wanaepuka kadhia ya baadaye. Kule kwa wenzetu kila tiketi ina siti namba, mageti yote pia yanafunguliwa na unaingia katika geti la jukwaa lako. Naona watu wanaiweka hii kwenda uwanjani mapema kama sifa, sio sifa. Wenzetu wanaingia dakika 15 kabla ya mechi kuanza na hakuna shida. Wenye mamlaka wanajua sana kuhusu hili. Hiki ndicho alichokiandika EDOKU Kumwembe kutokana na mashabiki wa soka hapa nchini Tanzania kujihami na mateso ambao watakumbana nayo baadaye. Wao wameingia uwanjani mapema saa 4 tu, mashabiki wameshaanza kuingia wakisubiria mchezo wa saa 11. Ni masaa mengi sana, na EDOKU Kumwembe mchambuzi wa soka hapa nchini anatafsiri ile kadhia au muda wanaosubiria mchezo kuanza ni mateso, njaa watakumbana nayo hapo wakati wanaendelea kusubiria mchezo, na baadaye usikute timu yake ikafungwa. EDOKU Kumwembe ndiyo anachokimaanisha katika ukurasa wake wa Instagram. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.